Lakini mitume wenyewe wamekuwa wambea, wanagombana wao kwa wao, tutafika hapo. Let us be one. Mimi naomba katika nchi yetu tukaweke historia kubwa. Amen. Hii kazi ya uongozi na nini Meshando amekuwa nayo, tulifanya uchaguzi kule Bonyokwa. Uchaguzi ulipopita ndio tukamchagua kuwa mwenyekiti. Lakini ilipokwenda pale ukawa na manunguniko. Mimi kwangu naona ni ya kawaida tu, lakini alijaa utoto mtupu. Yalijaa utoto. Unaangalia kabisa hakuna sababu ile yenye nini? Yenye msingi. Sasa kila mmoja anazungumza, tuwe na sababu zenye nini? Zenye msingi. Alafu tuangalie jinsi ilivyo. Mimi nikaa najiuliza, hawa watu kubeba beba vipi? Kwa sababu nikikaa huku na huku, hata maaskofu wangu wengine wanasema jambo mambo ya muhuni, anawashikilia wahuni wahuni wale. Mimi sishikili wahuni, mimi nilikuwa naangalia kilichobebwa. Nilichokuwa naangalia ni kile kitu kilichobebwa. Na ndio maana nasema mitume tushike amri 10 za nani? Za Mungu, na tukaziishi kwayo. Alafu hiki chombo acha kiwe kitu kimoja, na ni kigumu hiki, sio rahisi. Sio rahisi. Lakini ile zana ya kusema kwamba Maboya anapeleka watoto wake, naomba hiyo mtu akizungumza mkapate kumdharau. Nilikuwa niliongea kwenye ile kamati, nyinyi kila mmoja hapa mnataka kugombea gombea kufanya ujeuri ujeuri. Unaelewa wako majenerali katika nchi hii? Unaelewa kwamba yuko General Mwingira? Unaelewa kwamba yuko General Joe Devi? Unaelewa hii nchi ina watu wa kila aina? Unadhani hawa viongozi hata leo wakipita, sema amen, alafu na sisi tusitumie nguvu ya wale majenerali kuwalea hawa watu, unadhani watakuwa successful? Hatupimi. Usije ukajiangalia mwenyewe, kuna watu wameitwa. Wewe unaweza kujiona peke yako. Elia kuna kipindi sasa nimebaki peke yangu, Mungu amwambia nyamaza, kuna wengine 70 huko. Unapotembea usijione peke yako. Kuna wengine wangapi? 70 hawajainama. Na hao 70 wakija hutawaelewa, watakufunua hapo ulipo. Kwa nini unajiona peke yako? Utume sio nguo tunazovaa. Utume sio magari tunayoendesha. Utume sio ulinzi tulionao. Utume ni nguvu ya ndani ambayo Mungu ameiweka. Sasa tunachotaka ni kazi. Ninachoomba watu wote tuwe kitu nini? Kimoja. Tusichukue hebu. Mimi sitaki kuzungumza watu wanazungumza nini nini na nini, no. Mimi na kitu kimoja tu, nikitoka kanisani, nimehubiri, niko nyumbani na watoto wangu na furahi na kunywa, naangalia kwenye mitandao. Naangalia kwenye mitandao. Nakwambia hata kuku wakizaliwa vifaranga ukaweka pamoja, baada ya miezi 3 utakuta yuko nyapara mtandao. Mmoja anatoka kwa kiongozi. Kwani hii kazi sio ya mshahara. Ni kazi nzito sana. Na tunaomba vile vile wote watakaopita pale uelewe kuna watu wamesacrifice katika nchi hii. Msijiangalie peke yenu. Wako watumishi wa Mungu majenerali wengi tu. Wakina Suguye wako left wing, huyu yuko inside right. Na hapa mzee ametuambia nani? Ametuambia mzee nani hapa? Profesa amezungumza kwamba kuna wengine hatuwajui, lakini kuna maeneo ambao wanafika ambao sisi hatuwezi kufika. Tusilete mambo ya misamiati. Hii ni vita vya msalaba. Na watumishi ambao watakaoitikisa nchi hii, nakwambia bado hawajazaliwa. Kuna watu wanakuja. Sisi tumepewa dhamana za muda. Hii dhamana tuliyopewa tuitumie vema. Tuitumie vema. Sasa mtumishi wa Mungu kama alivyozungumza Professor Ndalema, thank you so much for your great wisdom. Na kwanza ile sacrifice yako tu ya kuja kukusanyika mara hapa, you have a big heart. You have a big heart. Kwa sababu kuna wengine hata wakiona kuna mtu pengine amechafuka kidogo hawataki kujichafua. Lakini Biblia inasema kwamba mmoja akipotea unawacha 99 unamfuata yule mmoja. Hicho ndicho ambacho kimeniponza mimi. But I have my respect, I deserve respect.
Na wala sihitaji kuwa kusema kwamba eti ni wapindupindu, hapana. Ila kuna maswali yanakuja, maswali mengi yanakuja. Alafu ile mambo ya kwenda kwenda hivi na hivi, kuzungumza fulani hivi na hivi, it is very painful, very painful. Lakini kile nikitaka nirudi nyuma hivi, Mungu anasema no, tulia. Sasa nasema hivi, ninaomba tuwe wawazi na wazuri, sema amina. Na dhamira yako izungumze kutoka ndani. Amen. Ili hii uongozi, kama alivyosema ndugu yangu pale, uongozi huu utakapoenda papa, umenelewa, huu uongozi ni kwamba unakuwa tunaitwa ni wateule. They cannot act anything. Tutakuwa na lile kamati nini maalum ambalo litaendelea vile vile, na wale walioisukuma hiyo katiba lazima waendelee kuisukuma mpaka ipatikane. Alafu na huu uongozi ukishakuja kupatikana, we are coming to the celebration. Lakini wakati huu lazima tuwe kitu nini kimoja. Lakini mambo ya kusema huyo muhuni, huyo hivi na hivi, kila mmoja atoe ushuhuda wake hapa, nani atapona? Kuna wengine mpaka sasa huko polisi kuna watu wanatafuta, hajui nani aliiba kitu fulani, kumbe ameshakuwa mtume na ndio maana hatutaki kutaja mambo ya nini. Mungu anaweza akatumia kitu nini chochote. Alafu haya maswala niwaelezeni ni wito, sema amina. Haya maswala ni nini? Ni wito. Nani anaweza jambo fulani? Ndio maana unaweza hata ukienda kwenye dunia ya kawaida, unaweza kukutana na mawaziri wa kawaida tu, lakini ma secretary general ni watu wamekwenda shule. Sijui unanielewa bwana? Kuna watu wanaongea na watu, lakini secretary general, yule secretary lazima amekwenda wapi? Shule. Pale sio mambo ya role. Urubobo haiendi vile. Haiendi. Secretary lazima aende shule. Lakini sisi tunaweza kama vuvuzela, tunaweza kama vuvuzela. Lakini kwa naomba kabisa, pamoja na yote ambayo tutakwenda ile kamati ambayo imeandaa jambo hili, lazima kuwe na uwiano wa makundi yote, ili mitandao yote inyamaze nini? Let us be one. Serikali yetu imetufuatilia kwa muda mrefu nini sana, na ilitufuatilia kwa maovu yaliyopo na mazuri vile vile yaliyopo. Sijui mnanielewa nasema, kwa maovu pamoja na nini na mazuri. Sasa vema yawe ni mazuri, lakini kwa maovu ndio wanaangalia, sasa huyu hivi tumwambie atuombee mvua itashuka kweli? Mimi nataka jina liweze kuonekana. Alafu kitu kingine, ukiingia kwenye hii fivefold ministry, you have to be very careful. Wanafunzi wake Yesu alimuuliza, bwana, wakati huu ndio tutakuwa utawala sisi tupate UDC na nini? Akamwambia, this is not the right time. Huu ni wakati wa ufalme. Wakati wa nini? Ufalme. Sasa tatizo letu sisi, wewe utatoka hapo utaenda Ludewa, unapiga picha na mtendaji unarusha rusha. Sisi tunataka picha ya Kristo, sema amina. Hiyo mambo yako unaongea na mimi nawapa siri hiyo, utajimaliza. Uwezo ukanitisha mimi kwa kupiga picha na mkuu wa wilaya. Mimi utanitisha nikiona vilema wanatembea, vipofu wanatembea. Lazima vinywa vyenu vifanye kazi, sema amina. Hiyo ndio sifa na jeuri ya mitume. Nini kinachotokea? Uwezo ukaja kwenye, yani kama mniamini mimi, aminini kazi nini? Alafu nikwambie, utake usitake, ile nani, ile standard ya kiroho Tanzania ya Signs and Wonders imeshuka almost kwa 45%. Siku hizi kila sehemu, kila uende ni Mwanza, uende wapi, ni kutoa pepo tu. Hakuna kilema anainuka. Enzi zile unakumbuka miaka ile ya 78 watu wanasimama hapo, vilema wanatembea, nani anakwenda. Alafu haya mambo ya kuzungumzia pesa yalikuwa hayapo kabisa. Tulikuwa tunaimba tu milima yote na mabonde itayeyuka, nitafanya kazi ya Bwana. Lakini siku hizi mitume wote money minded, wote money minded. Alafu sasa unakuta kwamba baada ya kufika money minded, fasting yote inafanya nini? Inapotea. Na kwa sababu hakuna kufunga, hakuna nini, tunabaki kwenye ile huduma first aid. Maana ile kutoa mapepo ni first aid, ni kazi ya waumini wote.
Sisi tunatakiwa tuwe na revolution. Unafika sehemu watu wote wameshindwa, wewe unatoa jibu. Unatoa jibu pale pale. Unafika sehemu watu wote wamekata tamaa, wewe unatoa jibu. Hakuna majibu. Mimi naomba tukashike amri 10 ili tutoe majibu.